Karibu Tuzo Online.
Lakini kuna vitu vingine vinakuwa ni hatari sana. Ile kauli ya Amri Kiemba unaweza ukaichukulia kawaida, lakini ukikaa chini ukitulia, kuna viashiria vya upangaji wa matokeo. Zungumzia pale pale, kama kulalamika lalamika pale pale tu, Kayoko katuua nini na nini basi.
Ya kisha
Mimi kuja kuniambia kama tunapata mazingira ya urahisi mbele ya Azam, mimi nakukatalia, sio kweli. Kuna watu wanyama kwenye dunia, uoga unao wewe, Mungu unamjua wewe. Kuna watu uoga huo hawana. Sasa tuelewi, tumuelewe Zaka, tumuelewe Amri Kiemba, kwa sababu wote walikuwa kwenye chungu kimoja. Lakini ukweli upo hivi, kwenye ripoti ya refa, refa anasema Ateba katukanwa. Hivyo unamjua, hivyo unajua yule Lanzimeni wa upande wa kulia alifungiwaga michezo mitatu, goli alofunga Fabrice Ngoma ule ule mchezo, ufuatilii.
ambalo kisheria ni goli halali.
Sijui unanielewa? Ndio maana kufungwa Yanga kwa Azam anataka nao Simba afungwe na Azam, ndio atafsiri, ndio ugumu. Simu Azam ana falsafa ya timu ndogo, yaani akikutana na wadogo wenzake sawa, akikutana na mkubwa anakamia. Usione tu marefa anachezesha vile, wana mzigo mzito kichizi kichwani, wanakutana na mitihani.
Wanapitia magumu.
Wewe kwenye maisha yako huwezi kumfanyia binadamu mwenzako, marefa wanafanyiwa.
Uhali gani? Karibu sana. Leo tupo chimbo fulani hivi linaitwa Waelewa Classic. Unamwona mtaalamu Miraji Shevchenko, Mako Chali ametulia, lakini pia mwenyewe Waelewa Classic. Bwana, mambo vipi?
Fresh mzee, inakuwaje?
Uko fresh kabisa.
Niko poa kabisa bro.
Maeneo ya Waelewa Classic.
Yeah, hapa ndo Waelewa Classic Outfit, the point of smartness. Hapa ukija Waelewa Classic Outfit kuna nguo zote unazozijua wewe. Tunadili na jeans kali, makepu kama haya ya Kinyamwezi, mapenzi kama alovaa brother wangu hapa mara moja. Mwanzo mwisho fresh. T-shirt kali za Kinyamwezi. Yeah.
Watu wanakupataje?
Watu wanipata kwa jina la Waelewa Classic Outfit kwenye social media zote.
Instagram,
Ukianzia Instagram, Facebook, TikTok, kote huko ni cheko Waelewa Classic Outfit, the point of smartness.
delivery popote.
Yes, tunafanya delivery popote pale nchini Tanzania na nchi za jirani. Mikoani pia tunatuma kwa uaminifu. Kwa wale ambao mko mikoani msiwaze kuhusu delivery. Tunafanya delivery kwa uaminifu mkubwa sana. Hizo pia ni cutting za Waelewa Classic Barber Shop, yes. Sababu tumeanzia kule ili bro aonekane fresh sana. Tunajihusisha pia na mambo ya cutting, shaving nini. Kwa kuna Waelewa Classic Barber Shop. Kwa wewe ambaye unafikiria kuja Waelewa Classic, kama ukiona pia muonekano wako hauko poa kwenye upande wa muonekano wa kichwani, nywele, unaweza kuanzia Waelewa Classic Barber Shop, alafu then ukaingia chimbo sasa ukapoa, yeah, ukapoa ukapendeza Kinyamwezi. Mimi mnyama kama brother wangu Bravo 10 Miraji mara moja. Yes.
Bwana, sawa, ngoja nipige story na ndugu yangu hapa Bwana Miraji atuambie unajisikiaje baada ya wembe kupita huko kichwani,
Mi hapa nyumbani, mi nyumbani hapa, ukiona kitu chochote kimekaa ujue ni Waelewa.
maeneo ya kujidai,
Ukiona kichwani ndevu unyama ujue ni Waelewa.
viwalo vyako vyote unavitoa.
Vyote walo machepe yale mi Waelewa hapa. Namaliza kila kitu hapa. Kama hivi nipo nyumbani leo stoki mapumziko, nakuja Waelewa, nachukua pensi zangu kama jinzi, t-shirt kali, sunrose, sijui unanielewa, perfume za Kinyamwezi, sijui unanielewa. Mimi namaliza kila kitu. Nikirudi nyumbani, mimi Kariakoo naenda kutembea tu kwa mambo mengine, lakini mavazi namaliza Waelewa.
Kwema, lakini
Alhamdulillah nipo poa, sijui wewe.
Mako Chali,
Umekuja pande zangu leo. Karibu sana Tuzo.
kwa leo unaruhusiwa kutamba au kila mtu atambe pande zake?
Mi kokote kwa sababu mimi nina familia kubwa. Mimi nina familia kubwa, Ubelgiji na familia Japani, maona Australia, Marekani, maona South Africa, maona African Joy.
Bwana, ligi inaendelea. Dar es Salaam Young Africans amekuwa na mapokezi mazito sana kule Kigoma, lakini pia Mzizima Dabi. Tuanze na Mzizima Dabi. Kuna kauli kabla ya kuelekea kwenye mchezo, mambo ya familia yamezungumzwa sana nyie na Azam.
Nimemsikia Amri Kiemba, nimemsikia yeye kacheza na mazingira hayo.
Yeye anajua kwa sababu kakulia kwenye mpira na bado anauzungumzia mpira. Lakini kuna vitu vingine vinakuwa ni hatari sana. Ile kauli ya Amri Kiemba unaweza ukaichukulia kawaida, lakini ukikaa chini ukitulia, kuna viashiria vya upangaji wa matokeo. Kwa hiyo watu wakifuatilia, umeona, haiangaliki lile tukio lilifanyika ni muda gani. Kumbuka adhabu ya Juve ilifanyika nyuma sana, ikaja kutoka mbele.
Watu wakashushwa daraja.
Angalia makesi ya Man City yalifanyika nyuma, lakini sasa hivi ndio yanawasumbua. Sijui unanielewa? Kwa hiyo watu wanaweza kukaa chini kama bwana wewe ulipunguza ukali wa maneno kwa sababu uliona maiki ya tuzo. Sasa hapa hakuna maiki ya tuzo.
Twende ndani.
Hebu twende ndani zaidi, kuna nini? Yeye anaweza akatoa kodi, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Mtanielewa mimi nilikuwa nazungumza nini.
Nilikuwa namaanisha nini?
Watu wakafanya bila kujijua. Baadaye akaja kuwa madhara makubwa sana. Ya.
Sema Zaka amekuwa akitoa ushahidi kwamba mbona alisema kulikuwa na maandalizi hafifu, lakini kipindi ambacho anazungumza yeye bado Simba alishindwa kumfunga Azam.
Ni kweli kwa namba za Zaka alivyozitoa zile, unaona kabisa tulikuwa tunapata wakati mgumu sana kumfunga Azam. Kipindi Amri Kiemba anacheza hapo Azam. Ushanielewa? Sasa tuelewi. Tumuelewe Zaka, tumuelewe Amri Kiemba kwa sababu wote walikuwa kwenye chungu kimoja.
Wote wanatoa ushahidi.
Ya, tena kipindi hiko bila shaka Zaka hakuwa ndani zaidi ya Azam.
Anaenda kwa historia. Ila Kiemba alikuwemo eneo la tukio.
Zaka anaenda kwa historia. Kiemba alikuwepo ndani. Zaka kama alikuwepo alikuwa juu juu tu, lakini hakuwa ndani sana. Ushanielewa? Unaweza ukawa kiongozi wa Simba kipindi hiko. Ushanielewa? Lakini usijue ya sasa hivi ya ndani, mona ya kiongozi wa sasa. Labda uambiwe. Lakini sio yale kuyashuhudia mwenyewe kwenye chungu kimoja. Kwa hiyo Zaka akatuletea story kipindi yeye yupo juu kwa juu. Amri Kiemba alikuwa ndani. Kwa hiyo hatuelewi tumuelewe nani. Kwa hiyo kikubwa tunayaacha kama yalivyo, tunachukulia soka letu. Lakini mimi kuja kuniambia kama tunapata mazingira ya urahisi mbele ya Azam, mimi nakukatalia, sio kweli. Kaurudia vizuri ule mchezo wa Zanzibar tuliocheza na Azam.
Msimu huu mnashinda bao 2
Msimu huu raundi ya kwanza mbili, kaurudie vizuri ule mchezo. Ndio utajua sisi Azam tunamfunga Mona kwa design gani. Kaurudie. Usifungue sana kodi, kairudie. Alafu kumbuka Azam alipata goli kwenye ule mchezo.
Kwenye ule mchezo dhidi ya Mnyama
Goli lilikataliwa. Hivyo unamjua, hivyo unajua yule Lanzimeni wa upande wa kulia alifungiwaga michezo mitatu. Goli alofunga Fabrice Ngoma. Ule ule mchezo. Ufuatilii.
ambalo kisheria ni goli halali.
Ndio maana nikakwambiaje ufuatilie vizuri ule mchezo na matukio yake. Yule Lanzimeni wa upande wa kulia, kipindi cha pili goli Fabrice Ngoma anapiga la kichwa. Yule Lanzimeni alifungiwa michezo mitatu.
Baada ya pale
Baada ya ule mchezo kuisha.
kwa Azam mlimfunga mnamweza au
Unajua mimi ukisema Azam mmemfunga mnamweza, unakuwa unakosea. Kila mtu anataka pointi tatu. Kwa hiyo tunaenda kupambana. Sisi Azam tunamheshimu. Azam ni timu kubwa. Umeona? Ana sifa zote za kuitwa timu kubwa.
kwa timu kubwa?
Lakini mwaka huu Azam kaja na falsafa ya timu ndogo.
Timu kubwa yenye falsafa ya timu ndogo.
Kwa mwaka huu kama Manchester United. Kwani Manchester United sio timu kubwa?
Huko usiguse.
Ulimsikia Bruno baada ya mchezo wa Liverpool kuisha?
Huko tutapigana huko.
Kwa nini ya Liverpool inawezekana haiwezekani na Newcastle? Haiwezekani na Everton. Sasa ile kauli peke yake unaona kabisa Manchester na falsafa ya timu ndogo. Maana yake inapocheza michezo mikubwa ndio inakamia. Yaani wewe mkubwa lakini una akili za kitoto.
Ila ndo Azam msimu huu.
Sijui unanielewa? Msimu huu Azam ana falsafa ya timu ndogo. Yaani akikutana na wadogo wenzake sawa. Akikutana na mkubwa anakamia. Ndio maana nikakwambia kairudie ile mechi tuliocheza Zanzibar. Wewe unaona sisi Azam tunafunga kiurahisi, kaurudie ule mchezo.
Ili wa Zanzibar
Kaurudie ule mchezo.
mtajua mmemfunga kiurahisi au la.
Alafu kwa nini yule refa alisimamishwa mechi tatu? Yule Lanzimeni wa pembeni, kwa nini alisimamishwa mechi tatu?
Oi, kauli ya kwamba Azam anaikamia Yanga tu sio kweli.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Unajua watu wanataka kwa sababu Yanga kafungwa na Simba afungwe, ndio watu wanajua, umeona huo ndio ugumu wa mechi. Hapana. Sisi tumeona Yanga na Black Star mchezo wa kwanza mpaka wa pili. Umeona mchezo wa pili watu wanacholalamika. Umeona upangaji wa kikosi. Mimi nilikuwa kwenye upande wa kocha kwa sababu yeye ndiyo anakaa na wachezaji mazoezini.
Kashaona nani amecheza vizuri.
Kashaona nani kacheza vizuri, naondoka na karata gani mbele ya Yanga. Lakini baada ya mchezo kuisha ndo nikaanza kujiuliza kwa nini kamchezesha Saidi, kwa nini kamchezesha Rashidi Juma wakati akiwa hana mechi hata moja? Kocha aliona nini mbele ya Yanga? Maana yake mara kwanza nilikuwa naye pamoja, nimeheshimu taaluma yake. Mara ya pili nimemkataa baada ya kuona taaluma yake anaitumia kwa kubahatisha. Kwa sababu unapocheza na Simba na Yanga na Azam unawahitaji wachezaji bora, kwani wewe hata 14 waanze. Yaani wale 14 wazako wawe 11.
Wachezaji wako wote bora.
Wote bora, unahitaji hata wazidi. Yanga wawe 11, wewe wawe hata 14. Yaani wale 11 kwa 11 kwa kona unawatoshi. Angalia mechi zote anazofungwa Simba, anazofungwa Yanga au anazosuluhu. Hizo timu zote zinatumia falsafa hii ni ya kuzuia peke yake, sio kupishana. Kushambulia kwa kustukiza basi, lakini sio kupanga mashambulizi ndani ya dakika 15 ni mtafute Simba. Ubabe huu anao Azam peke yake. Anapokutana na Simba na Yanga anaweza akacheza dakika 15, lakini hao wengine wote staili yao ni kama anakotea kama ile Yanga na Tabora.
Moja.
Umeona? Yanga wanaachiwa, wanashambulia, Tabora wakija goli. Lakini Tabora walikuwa wapishani na Yanga eti nija hapana. Uwezo huo unakuwa hawana.
Mchezo wenu na Azam unaonaje?
Mechi ngumu sana. Mechi ngumu, mechi ngumu. Nimekwambia Azam msimu kaja na falsafa ya timu ndogo kukamia wakubwa. Azam kapoteza pointi 12 ugenini. Kasulu na JKT. Kasulu na Mashujaa. Kasulu na Costi. Kafungwa na Pamba. Kafungwa na Tabora. Suluhu 3 pointi 6. Kufungwa michezo miwili pointi 6, 12. Kwenye zile pointi 12 chukua pointi 7. Manake kashinda michezo miwili, kasuluhu mmoja. Sio, unanielewa? Afu muongezee kwenye pointi zake alizokuwa nazo sasa hivi Azam. Ligi ingekuwaje?
Ingekuwa moto sana hapo juu.
Eh?
Mambo ya kusema dabi naamua.
Unajua tuzo, unaweza ukaamini dabi inaamua, naweza usiamini dabi haiamui. Mimi siamini kama dabi itaamua kwa sababu si tumefungwa na Yanga. Yanga kafungwa na Azam, kafungwa na Tabora. Kwa nini hauamini kama mbele yoyote anaweza akakufunga? Kwa sababu ukija kuangalia sisi tukimfunga Yanga, umeona? Kwa sababu si mpaka tunaanza kucheza na Yanga, manake tukibahatika kushinda michezo yetu hii miwili na tukimfunga Yanga, gap litakuwepo la pointi 2 na hisi.
Si mnakuwa mna kiporo.
Tutakuwa tuna kiporo.
Na yeye akishinda zake zote.
Itakuwepo gap la pointi 1. Moja, manake sisi tukishinda kiporo Yanga tutakuwa tumemvuka pointi 4 kama tukimfunga. Umeona? Itakuwepo gap la pointi 1, afu sisi tukiwa tuna mchezo mmoja mkononi. Tuchukulie na huo mchezo tumeshinda tuna pointi 4. Mbele kuna wastani michezo 8 mpaka 9. Ushanaelewa? Katika michezo 8 9 ukisuluhu mchezo huu unaanza kucheza tena kwa pressure.
Mmoja.
Kwa hiyo mimi najua kabisa dabi ina mwongozo kwenda kumtafuta bingwa. Lakini mimi siamini kama dabi ndo inaenda kuamua bingwa ni nani. Ila ina mwongozo
Sema nani anaelekea?
nani anaelekea kwenye ubingwa. Lakini sio huyu ndio bingwa. Mimi siamini.
Sema wanasema Azam hataki kamia hizi timu kubwa kama ambavyo umesema msimu huu anafanya hivyo. Bado anapata matokeo kwa Yanga sio Simba.
Ndio maana nikakwambiaje kairudie mechi na Zanzibar.
Mliocheza Zanzibar.
Kwa nini Azam alikosa matokeo?
Sio kwa sababu amekamia.
Ukiacha kukamia, kaangalie vizuri ile mechi. Kaikague vizuri ile mechi. Kakague goli zote tulizomfunga Azam. Alafu kakague na goli lao walonyimwa Azam. Alafu ndo utakuja kujua kwa nini Azam alikosa pointi 3.
Sawa, tukianzia kwa magoli yenu ambayo yalitokea. Goli la Ateba amempa mtu ubavu, kazunguka offside sio offside, Kaenda kaweka kambani. Goli la pili Ngoma kawachoropoka wenzake, kaenda offside, kaweka kambani. Jumatatu tutaona matukio aina hii.
La, mimi sitarajii Jumatatu kuyaona hayo matukio kwa sababu sasa hivi pressure ya marefa ishakuwa kubwa sana. Pressure ya marefa ishakuwa kubwa sana. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri sana. Unaona, naomba na marefa wakasimamie sheria zote. Hii milolongo ya marefa kwenye mechi kubwa tuache kwanza. Zio kwenye hizi mechi ndogo tu, lakini kwenye michezo mikubwa tuache. Azam mkubwa ila na falsafa msimu wa timu ndogo. Kwa hiyo mchezo utakuwa mkubwa.
Kwamba marefa huku kwenye mechi ndogo ziendelee. Kwenye mechi ndogo nataka ziendelee.
Kwenye mechi ndogo hacha yaendelee kwa sababu hata ukikataa hayazuiliki.
Zingzong haya.
Kwa hiyo kwenye timu ndogo acha tuziendelee tu. Hata ukikataa aina hayazuiliki. Angalia ile issue ya Namungo.
Na Mungu.
Angalia pressure yake ilivyokuwa juu. Hukimsikia wanakwambia Ateba, umeona alifanywa kitondo cha nyoso. Umeona, hukimsikiliza anakwambia Ateba alipigwa kibao. Hukimsikiliza anakwambia Ateba alitukanwa. Hukimsikiliza anakwambia Ateba alitemewa mate. Hukimsikiliza anakwambia refa ndo alitukanwa. Chanaelewa? Lakini ukweli upo hivi. Kwenye ripoti ya refa, refa anasema Ateba katukanwa.
Ripoti ya refa unatupa za ndani.
Nakupa za ndani sasa.
Umbali wa refa na anayetukana
Tusi huwezi ukalisikia. Hauwezi ukalisikia.
hata kusoma ndimi zile hauwezi.
Yule refa wa 2006 ya World Cup ya Ujerumani alotoa kadi nyekundu kwa Materazzi anakwambia mabishano ya mdomo niliyaona, lakini sikujua nini walichokuwa nachokiongea kwa umbali niliokuwepo mimi. Mimi niliona kitendo tu alichofanya Zidane, lakini midomo kipindi nanyanyuka aliona.
Kaja kuona kitu. Sema hapa kuna kitu kina
Lakini alijua tu labda wachezaji wanatambiana. Kwa sababu ukimsikiliza Mkombozi anakwambia mimi nilikuwa namwambia Ateba ufungi. Ateba akanamjibu mimi nafunga. Ukimsikiliza Mkombozi anakwambia hivyo.
wanaongea Kiingereza hicho.
Asa unajua tena.
Au ndo lugha za mpira.
Wewe wote waja. Wote waja leo wale. Leo wote waja leo wale. Kwa wana lugha zao wenyewe wanajuana. Lakini Mkombozi mwenyewe anakwambia kabisa, mimi nilikuwa namwambia Ateba leo ufungi.
Ila refa kaona we
Kwa hiyo kwa umbali alikopo refa kusikia tusi, mimi sikubaliani na hilo jambo. Sikubaliani na hilo jambo. Kama kamfanya kitendo kingine kama alichosema watu cha nyoso, mimi siwezi kukubali kwa sababu sikupata video ya kujithibitishia kama kweli kafanya. Kama wanaficha kwa ajili ya nidhamu ni sawa. Maona kama uchunguzi utafanyika, watu wanaochunguza watapelekewa video, wamehukumu ni sawa. Lakini kwa kuangalia sisi pale iko kitendo tujakiona. Na kwa kuangalia sisi kwa umbali alikopo refa ni ngumu kusikia tusi. Shanaelewa? Sikatai kama kitendo cha nyoso kafanya, sikatai. Lakini kwa pale zile video zile tulizoziona sisi hakuna inaonesha, hakuna.
haijaonekana.
Maona kama wanaficha kile kitu kwa ajili ya manidhamu ni kitu sahihi. Ila kwenye sheria zao wanaenda kuonesha ni sahihi. Umeona kama refa kaona kaomba zile video kapewa sawa. Lakini kwa sisi kwenye picha za marudio hakuna iko kitendo. Wala kitendo cha mkono wa kumpiga hapa hamna. Lakini kwenye kunyanyua mdomo Mkombozi alinyanyua. Lakini refa alizibwa kidogo na Ateba. Ukiacha kuzibwa kwa umbali aliyokuwepo hawezi kusikia wale wanaongea nini.
Ingekuwa ngumu.
Ngumu sana.
Sawa, Mashujaa wanaenda kucheza na Yanga. Yanga wamefika kibabe sana, mapokezi mazito kule Kigoma.
Ndio. Ni kweli. Unajua kuna baadhi ya mikoa hizi timu zinafika kwa mara chache sana. Kwa hiyo wanakuwa na arosto, umeona, na hizi timu. Sisi wenyewe tulipokelewa kama alivyopokelewa Yanga. Tena naweza kusema sisi ilikuwa zaidi.
Kwa klipu nilizoona jana za wananchi.
Pia nakwambia sisi ilikuwa zaidi. Sisi mpaka matawi kule tulizindua kule. Si unanielewa? Full ma vibe. Umeona? Unajua kwa sababu gani? Simba na Yanga ndio wenye mpira wao.
Ushanielewa? Simba kokote anapoenda kucheza yupo nyumbani. Yanga kokote anapoenda kucheza yupo nyumbani. Shansoma. Kwa hiyo yale mapokezi ni ya Rosto. Watu wanamuona Aziz Ki ma YouTube tu. Watu wanamuona Ateba ma YouTube tu. Wanamuona Jean Charles Ahoua ma YouTube, wanamuona Pacome ma YouTube. Kwa hiyo wakienda watu wanatoka vijiji vya mbali kwenda kuwaona live.
Bwana Ateba huyu hapa.
Yeah.
Aziz Ki huyu hapa.
Sisi kuna mkoa mmoja tulienda kufanya kazi 2015, Magufuli anaingia madarakani. Tulienda kufunga lifti. Baada ya kufunga lifti tukawa tunafanyia testi. Katika kufanyia testi, wale mafundi wenzetu wa pale pale ambao kama wasaidizi tuliwachukua kwenye vijiji vya jirani, walikuwa wanawaleta ndugu zao kutoka umbali mrefu waje kupanda lifti. Mnaiona tu kwenye video, ushai kuipanda live?
Wamewaleta mpaka ndugu zao.
Vibaya, watu walijaa hivi.
Lifti ya.
Lifti, kupanda ile lifti. Haki ya Mungu nakwambia, wallahi wa billahi sikuongopei.
Kwa hicho ndicho ambacho kinatokea kwa wale wa mkoani wanapoona wachezaji wao.
Sio, unanielewa? Wanapoona wachezaji wao wanaona ma YouTube tu, wanaona Azam TV, ushanaelewa. Kwa hiyo wanapokuja live lazima wakaoneshe na wao mapenzi yao. Na kukubali vipi Aziz Ki, na kukubali vipi Jean Charles Ahoua. Umeona, na kukubali vipi Ateba, na kukubali vipi Mukwala, wanaenda kuonesha. Ushanaelewa? Kwa hiyo Simba na Yanga wanakwenda mara moja Kigoma. Itokee na CRDB Federation au mechi ya kirafiki. Lakini kwenye ligi ya CRDB, ya NBC mara moja.
Mara moja.
Kwa hiyo Rosto lazima iwepo.
Kuna namna inawarahisishia Yanga ndani ya uwanja
Wewe unachukulia poa kwa sababu maiki yako muda wote inamfuata Aziz Ki. Mazoezi unamuona, hata airport sehemu yake ya kazi unamuona uwanjani na unamchukua video maclip na nini, unamuoji. Kwa hiyo unamjua ni star, lakini hauwezi ukapata mstuko kwa sababu ushamzoea, unamuona, unamuoji. Lakini kuna watu wanapata mstuko, Aziz Ki anakuja, anaenda kumuona live.
Wana harusi mpya.
Ni jambo la kheri, jambo la kheri, jambo la kheri. Kafanya kitu kikubwa sana Aziz Ki. Kafanya kitu kikubwa sana. Kikubwa kuombea dua, kuombea dua Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awajalie umri mrefu na afya njema kwenye maisha yao mapya.
Yanga watapata mteremko kwa mapokezi haya ambayo wameyapata nje ya uwanja kwenda ndani ya uwanja sasa kupambana na Mashujaa.
Mteremko wa ligi ukijiandaa nje na ndani unapata mteremko.
Maandalizi ya nje kwa yalivyoonekana.
Maandalizi ya nje tofauti na wajua wewe hayo. Yapo, sio hayo ya mapokezi.
Sio haya ya mapokezi.
Yapo ya nje.
Yapo yenyewe.
Yapo yenyewe original. Umeona, na vile vile mengine ya ndani. Ukimaliza hayo unapata mteremko. Kwa hiyo kwa ugumu wa Simba unaweza ukawa urahisi kwa Yanga.
Kile ambacho alikipata pale Kigoma.
Urahisi kwa Yanga unaweza ukawa ugumu wa Simba. Ndio ligi yetu ipo hivyo. Sijui unanielewa? Ndio maana kufungwa Yanga kwa Azam anataka nao Simba afungwe na Azam. Ndio atafsiri, ndio ugumu.
Kumbe wanataka msawazishe twende sawa.
Watu wanataka hivyo.
Kumbe nyinyi mna kodi ya Azam.
Wanashindwa kujua kama ligi ni nje na ndani. Nje sio mapokezi, mzee wangu.
Sasa nyinyi Azam mnamfunga. Kwani Yanga mnashindwa?
Yanga ile ni dabi.
Mnamshinda kwa misimu ya hivi mechi hizi nne ambazo za mwisho.
Ile ni dabi, ile ni dabi. Ile ni dabi. Sio wenyewe tushai kumfungaga Yanga misimu, yani mechi 4 mfululizo miaka hiyo tushamfunga. Kwa hiyo Simba na Yanga ni kitu ambacho kama cha marudio. Kwani sisi hatujamfunga Yanga 5-0?
Ai.
Na yeye katufunga, ni marudio. Tushamfunga Yanga 6. Kwa hiyo hata siku akija kutotea kitupiga 6 ni story zipo hizo. Simba na Yanga ni mechi nyingine kabisa wanaizungumzia. Tofauti kabisa mechi ya Azam na nani, tofauti kabisa. Kwani Yanga kufungwa na Tabora goli 3?
Afungwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia Tabora ana daraja la Simba? Kwa sababu Simba mfunge Yanga. Tabora anafikia level ya Simba?
Bado sana.
Kwa hiyo hii ni mechi nyingine. Na ukitaka kuamini mechi nyingine, mpaka sasa hivi TFF wana malumbano makubwa kuhusu refa. Sasa jifikirie mechi tarehe 8, lakini sasa hivi kuna mpasuko mkubwa kuhusu refa kuchezesha. Tunaweza kumuona refa msimu huu hana beji ya FIFA anachezesha Simba na Yanga. Meza hayo maneno yangu nakwambia.
Lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza likatokea. Yaani ukitaka kuamini hiyo mechi ni kubwa. Mechi tarehe 8. Lakini nakwambia
Hapa katikati kuna mechi zingine, lakini
mpasuko ushakuwepo sasa hivi.
kwa mechi ya tarehe 8.
Mechi ya tarehe 8. Watu wanakwambia bora huyu ana beji ya FIFA lakini aende. Watu wanakwambia huyu ana beji ya FIFA aende. Balaa. Kwa hiyo ile mechi nyingine kabisa.
Sawa,
Kwa hiyo mimi kunifunga Yanga mara 4 mfululizo, Azam kumpa ugumu Yanga, usifananishe kabisa hivyo vitu.
sawa, tukaangalie ugumu ambao aliupata Simba. Yanga bila shaka hawezi kukutana nao au anaweza kukutana na ugumu zaidi.
Wewe umenielewa? Ukijiandaa vizuri nje na ukijiandaa vizuri ndani, unaweza ukaupata urahisi. Lakini kama sehemu moja hapo hujajiandaa, utapata ugumu. Katika hizi sehemu mbili unatakiwa ujiandae kote, ndio utapata urahisi mchezo wote wa mkoani. Lakini kama umejiandaa sehemu moja, ugumu lazima upate.
Haya yanayoendelea ya marefa tutarajie kuendelea kuyaona.
Kwa marefa, marefa mimi nazungumzia mchezo kwa sababu ni tabia ambayo tushaizoea. Kwa hiyo tunazungumzia pale pale tu alipokosea basi.
Tukimaliza tumemaliza.
Tumemaliza. Tunauzungumzia ule ule mchezo na refa wake. Brother, maisha ya marefa ukiyajua nyuma ya pazia, wallahi wa billahi hautoutamani kabisa huu mchezo wa Tanzania. Usione tu marefa wanachezesha vile. Wana mzigo mzito kichizi kichwani, wanakutana na mitihani.
Wanapitia magumu.
Wewe kwenye maisha yako huwezi kumfanyia binadamu mwenzako. Marefa wanafanyiwa. Wewe ushajiuliza Kayoko karudiji? Acha, acha, tuzo acha.
Itakuwa adhabu iliisha.
Tuzo acha. Kuna watu wanyama. Kuna watu wanyama kwenye dunia. Uoga unao wewe. Mungu unamjua wewe. Kuna watu uoga huo hawana. Mzigo unaokutana nao marefa. Uzungumzia tu mchezo basi, acha. Lakini ukijua nyuma ya pazia njia unazopitia marefa, wewe utotamani kuupenda mpira Tanzania. Ni vitu vya kikatili sana, vya kinyama.
Kwa tuwapongeze kwa kile ambacho wanajitahidi kukifanya, tuwapongeze.
Zungumzia pale pale, kama kulalamika lalamika pale pale tu.
Ya kisha
Kayoko katuua nini na nini, basi. Basi.
Bwana Miraji anasema zungumzia pale pale, katuua basi.